Habari na karibu katika video namba 8, clip cutting and splitting. Course ni video editing. Kwenye video namba 8 tunajifunza namna ya kukata video au kuondoa sehemu ya video. Tuna trim au tunakata na vile vile tuna split video kwa purposes tofauti tofauti. Wakati mwingine unaweza ukawa una video lakini kuna sehemu ya ile video hauhitaji katika video yako, kwa hiyo unataka kuiondoa. So hiyo tunatumia cutting au kwa lugha nyingine tunaita trimming, kubakisha kile kipande ambacho unakihitaji na kile kipande ambacho haukihitaji unakiondoa. Na lakini vile vile wakati mwingine inawezekana tunataka video, tuna video ndefu, tunataka tuikate katikati ili labda tunataka effect fulani ifanyike upande mmoja, upande mwingine kusiwe na effect, au labda katikati ya ile video tunataka ikae video nyingine na kadhalika. Kwa hiyo unafanyaje kuweza kufanikisha hilo? Ndio tuna splitting and trimming au cutting and splitting. Moja kwa moja tutaanza kwa kuweka video ambayo tutakuwa tunaifanyia kazi, na tutachukua video kutoka kwenye folder yetu, kwenye zile video ambazo tulidownload. Tutachukua hivi clip namba 1, tutaingiza kwenye program yetu ya Windows Movie Maker. Baada ya hapo, hii ni clip ambayo ina sekunde kama tunavyoona hapa 30.28. Kwa hiyo ina sekunde 30. Sasa tunaweza tukasema kwa mfano labda tunataka tuigawanye katikati hii video. Kwa utamove taratibu hii player hii icon au hiki kinukta ambacho kinaonyesha video ipo hatua gani kwenye kuplay, na unapo move hapo unaona sekunde zinatembea. Kwa kama unataka kufikisha katikati, na mimi ndio tuende kwenye sekunde 15, kwa utapeleka mpaka sekunde 15 kama hiyo. Okay. Unaweza kurudi nyuma kidogo kama hivyo. Ukishaweka kwenye sekunde 15 point something, unaona hapo kwenye timeline mshale uko katikati. Au ukitaka kuongeza kidogo hapa, kwa mfano tuseme tuweke larger icons kidogo, inaweza ikawa kubwa kama hivyo, na tunaweza tukazoom kidogo iongezeke mbele kama hivyo. Zoom kidogo. Unaona? Kwa hiyo hii ni video ile ile moja, lakini tunataka tufanyie hii timeline iwe ndefu kidogo ili kuonesha jinsi tukikata jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo sio kwamba lazima uzoom hapa, ni maamuzi yako. Ukitaka kuacha vile vile sawa, lakini nataka ni zoom ili nionyeshe kwamba unaona hii ndio video yetu yenye sekunde ngapi? 30. Tunataka tuikate hapa katikati. Kwa hiyo ukisha select video na umesha move icon mpaka kufika hapo kwenye sekunde 15 mfano kama au katikati au kipengele kile ambacho sekunde unayoitaka, utaingia kwenye sehemu ya edit, na ukishafika kwenye sehemu ya edit kuna option ya split. Unaona? Option ya split itakuwezesha kuigawa ile video katika pande mbili. Kwa hiyo hapo ukibonyeza split haitakuwa tena faili moja la video, bali itakuwa ni mafaili mawili ya video. Kwa hiyo hapa tunaweza tukabonyeza split. Tukishabonyeza split tayari tunaona kuna video ipo upande wa kulia na kuna vingine ipo upande wa kushoto. Kwa tayari tumetengeneza video mbili, lakini dakika sekunde zitabaki zile zile. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujaongeza wala kupunguza video, bali tumekata, tumegawanya. Ni split maana yake kugawanya. Kwa vipande vyako vyote vile vinaendelea kubaki vile vile, hakuna kinachoondoka. Kwa hiyo isipokuwa tu sasa hivi haitakuwa video mbili, itakuwa video, haitakuwa video moja kama mwanzo, itakuwa ni video mbili. Na kuonyesha kwamba sasa hivi ni video mbili, unaweza ukakata effect hapa katikati, ile transition au animation. Kwa mfano unaweza ukabonyeza hii clip ya pili, alafu kaenda kwenye animation ukachagua system au aina ya animation ambayo unataka kuiweka, ukabonyeza hapa, ukaangalia aina nyingine ya animation zilizopo hapa. For example this au hii hapa, unaona? Kwa ukibonyeza hapo itakaa effect. Kwa hiyo ikiwa una play sasa hivi, labda mshale kwenye video ya pili, ukiwa una play hivi, ikifika hapo kwenye katikati utaona kuna ile effect kama inakuja afu ndio inaendelea. Lakini video ilikuwa ni moja, isipokuwa tumeikata sasa hivi ipo katika vipande viwili. Nikasema wakati mwingine tunakata video vile vile kwa ajili kama labda tunataka tuweke kitu katikati. For example, tulikuwa na video moja, ngoja nirudi nyuma. Kwa mfano nataka niende tena mbele sasa, nimebonyeza mbele. Kuna icon hizi hapa ambayo undo, unarudi nyuma na Redo hii ndo naenda mbele kama ulikosea kitu. Unaweza ukabonyeza hizi au ukatumia shortcut control Z kurudi nyuma. So nataka nikueleweshe tena kwa mara ya pili kwamba hapa tuna clip moja tu, ni video moja. Sasa nikasema miongoni mwa sababu nyingine ya kuweza kukata video, labda tuna clip moja kama hii, lakini tunataka hapa katikati au sehemu yote katika katikati ya hii, hata kama sio katikati exact, lakini hata kama sehemu yote, lakini ndani ya hii video kuna sehemu tunataka tuingizie kitu kingine, alafu ndio ije kuendelea tena hii video. Kwa hiyo tunatumia sehemu ya nini? Ya kusplit, yani kugawanya video kwenda katika vipande viwili. Kwa mfano labda hapa tunataka tuweke clip nyingine, mfano katika hii point. Kwa hiyo unaweza ukaweka hapa mshale, alafu kwenda kwenye edit ukabonyeza split. Ukishabonyeza split, na maana hapa tumeshaweka mkao, yani tumeshaweka imeshakuwa video mbili, kwa video ya kwanza na video ya pili. So kama tunataka tuingize clip nyingine hapa katikati, sasa hivi tunaweza tukaingiza kwa sababu tumeshaikata video. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo kwenye home, alafu ukabonyeza add videos, alafu ukachagua clip unayoitaka au picha, vivyo tutakavyoamua. Kwa mfano tunachukua clip ya boti alafu tukaiweka hapa. Okay. I'm sorry, imekuja kukaa huku mwishoni, lakini lengo letu sisi tunataka ikae hapa katikati, sio mwishoni. Kwa hiyo utaichukua hii utaimove hapa katikati hapa. Unaona? Ije ikaa hapa katikati. Kwa hiyo ile video ya kwanza itaanza kama maua, alafu ya pili itakuja itaplay ile ya boti, alafu itakuja tena kuplay ya maua. Lakini ile ya boti tumeifanyaje? Tumeichomeka katikati baada ya kukata ile clip yetu. Kwa vile vile tunaweza kwa sababu nataka iplay kidogo, tunaweza tukaipunguza. Tushajifunza namna tunaweza kuongezea speed. Tushajifunza kwamba umuhimu wa kuongeza speed kwamba tunapunguza video, yani muda, yani video inapunguza muda. Kwa hiyo tumeongeza speed ili ipungue sekunde, isionyeshe muda mrefu. Kwa sasa hivi kama itakuwa unaangalia video yako, itaanza ile hii ya mtu anamwagilia maua, alafu itatoka itaingia ya boti, lakini ikishatoka ya boti itarudi tena maua. Kwa hiyo kwa nini ni kwa hivyo? Kwa sababu tayari tumeshakata ile clip ya kwanza na tukachomekea video mpya katikati yake. Lakini sio kama kukata mara moja ndo basi, hapana. Unaweza kukata mara zozote unazozitaka. Kwa mfano labda hii ambayo tulikata mwanzo, unaweza kaja tena hapa ukaikata tena, ukaja kwa split, itakatika na itakuwa video tofauti. Kwa hiyo itakuwa ina pande hizi, ya kwanza itakuwa ina pili. So unaweza kukata vile ambavyo unahitaji kulingana na matumizi yako. Kwa sababu tuna clip nne, tuna clip ya kwanza, tuna clip ya pili, tuna clip ya tatu na clip ya nne. Na sababu nyingine ya kufanya hivyo, wakati mwingine unataka uweke effect katika sehemu fulani tu, sehemu fulani unataka kufanya. Kwa mfano kwenye visual effect, tutakuja kujifunza namna ya kufanya visual effect kwenye video zitakazofuata, na wakati mwingine kwenye video zako unaweza ukaweka visual effect. Kwa hiyo unaweza kukata video kwa sababu hiyo vile vile. Na hapa tumeona namna tunavyoweza kukata video na kuchomekea kitu kingine katikati. Na kitu kinachofuata tena ni kusplit. Kwa sababu tunasema kusplit maana yake ni kugawanya. Kitu kinachofuata ni kutrim. Kutrim maana yake ni kuondoa, kuchukua tu sehemu fulani ya video na sehemu nyingine kuiacha. Yaani kwa mfano umeingiza clip, tuchukulie mfano hizi, ngoja niziondoe. Kwa nitaenda hapa kwenye home, alafu nitabonyeza select all, alafu nitabonyeza remove, zitaondoka. Alafu nitaingiza video mpya, mfano nataka niingize hii video, okay. Nikishaingiza hii ya boti, kwa mfano video ya boti ina clip ina sekunde ngapi? 13. Sasa kwa mfano sisi tunataka sekunde 10 tu za video yetu, kuanzia mwanzo mpaka inapoisha sekunde 10 basi. Sehemu nyingine tunayoitaka inayobaki hatuitaki. Kwa hiyo ukitaka kitu kama hiko au ukitaka sehemu kama hiyo tunaita una trim. Kwa hiyo trim ni nini? Ni kukata kipande fulani tu na kuchukua kingine unakiacha ukihitaji. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, na click video yako, clip yako husika, unaenda kwenye edit, utaona hapa kuna trim tool. Au unaweza ukishabonyeza trim tool itakuja option ya unataka kutrim wapi mpaka wapi. Kwa mfano hizi zinaonyesha 0 second, na maana yake ni mwanzo kabisa, na hii inaonyesha mwisho kabisa ilipoishia. Kwa mfano kama unataka sekunde 10 tu, unachotakiwa kufanya unabonyeza hapa mwisho sekunde 10 tu, alafu baadaye unabonyeza save trim. Ukibonyeza save trim, video yako itakatwa kuishia pale, kuanzia itakaa kuanzia sekunde ya kwanza mpaka 10 tu. Ile sekunde kuanzia sekunde ya 13, 11, 12, 13 yote kuishaondoka automatically.
Kwa hiyo hapa tumebakiwa na sekunde 10 tu ya video yetu, na ukiplay utaona hizo sekunde 10 tu peke yake, zile sekunde nyingine zimeshafanyaje? Zimeshaondoka. Kwa hiyo tunaita kutrim, kwamba unakata, yaani unakata kwa kuchukua kipande fulani tu, vipande vingine havihitaji. Kwa hiyo utafanya iwapo kwamba kuna video fulani ni ndefu imezidi, labda hutaki kule mwishoni, au kama video ni mwanzoni, unaweza labda kama mwanzoni hauhitaji unataka mwishoni, unaweza ukafanya vile vile. Kivipi? Kwa mfano hii video ina sekunde 10 ambayo ibaki sasa hivi, unaweza kusema nataka ianzie sekunde ya 6 mpaka ya 10 tu, kuanzia sekunde ya kwanza mpaka ya 5 sihitaki. Vile hivyo inawezekana. Unachofanya, una click clip yako, unakuja kwenye trim, unasema ianzie wapi. Kwa mfano hapa si imeishia 10, unasema nataka ianzie sekunde ya 6, unaweka 6. Ukishaweka 6 hapa unabonyeza save trim. Ukishabonyeza hapa, ina maana video yako utaipata kuanzia sekunde ya 6 mpaka ya 10. Kwa hiyo kama unaweza kuona hapa, unaona kuanzia sekunde ya 6 mpaka ya 10, means ikiwa na maana kwamba zimebaki sekunde 4 tu ya video zako. Kwa hiyo utapata kuanzia pale sekunde ya 6 mpaka ya 10. Kwa hiyo ukiplay hapa, ita play, unaona video yako ina play kama hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni sekunde zile zile. Kwa hiyo trimming inatumika kuchukua tu kipande fulani unachokitaka, wakati splitting inatumika kugawanya video kwenye pande mbili. Kwa mfano kama video hii ipo hapa, unaweza kumove mshale hapa katikati, hata kama video fupi kiasi gani unaweza kuikata kama hivi, alafu unabonyeza split. Kwa hiyo ukisplit unakuwa na video mbili, lakini zote zinabaki, hakuna inayoondoka. Wakati kule kwenye kutrim kile kipande ambacho ukihitaji kinaondoka moja kwa moja, inabakiwa tu na kile kipande ambacho unakitaka, ila kwenye kusplit video zote mbili zinabaki. Labda kwa kipande kimoja ukitaka, sasa ndio unaweza ukakiondoa mwenyewe manual kwa kubonyeza remove, lakini kama haujakiondoa bado vinabaki vyote viwili, isipokuwa unabaki lakini inakuwa tena sio video moja bali ni video mbili au clip mbili, kwa sababu tumezisplit, tumezigawanya, zimekuwa vipande viwili. So hivyo ndivyo unavyoweza kukata au kusplit na video clip yako na kuwa sehemu au pande mbili kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama nilivyoelezea hapo awali kwenye video hii namba 8. Asante na tukutane katika video namba 9 ambapo tutakuja kujifunza kuhusiana na audio, namna ya kuedit sasa audio, kwa sababu tumeshajifunza hata tumeanza kozi yetu hatujaona video ziko na audio na so kwenye video namba 9 tutaenda kuzungumza all about audios, namna unavyoweza kuweka audio mbalimbali katika video yako. Asante na tukutane katika video namba 9.